الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 15 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1443, katika darsa القصيدة الهائية في الزهد والترغيب والترهيب للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kusoma maelezo ya Sheikh hafidhahullah ya beti mbili za mwanzo aliposema an-Nadhim rahimahullah: wama li walid-dunya walaysat bibughyati wala muntaha qasdi walastu ana laha ولست بميال إليها ولا إلى رئاستها نتنا وقبحا لحالها. Tukawacha katika maelezo sehemu ambayo amenukuu Sheikh hafidhahullah maneno ya Al-Allama Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, na hapo ndio tutaanzia insha Allah. Qala rahimahullah: فالدنيا في الحقيقة لا تذم. الإمام ابن القيم رحمه الله تعالى سما hii dunia kwa uhakika haielekezewi masimango moja kwa moja ikatajwa kwa ubaya, wa inma yatawajjahu adh-dhammu ila fi'li al-'abd fiha, yale masimango yaelekea kile kitendo cha mja katika huu ulimwengu na hii dunia. وهي قنطرة ومعبر إلى الجنة أو النار. Na hii dunia ni daraja au kivukio kinachomvukisha mja imma aingie katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala au waliyadhu billah aende motoni. Walakin لما غلبت عليها الشهوات والحظوظ والغفلة والإعراض عن الله والدار الآخرة فصار هذا هو الغالب على أهلها وما فيها. Sema lakini kwa kuwa imeghilibu zaidi katika hii dunia shahawat na hudhudh nafs, bimaana mtu ajiangalia yale yanayomfaa kama anavyodhania nafsi yake tu, ajiangalia yeye na kuwa katika ghafla na kupuuza utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala na nyumba ya akhira, na ikawa hili jambo ndiyo limeghilibu sana watu wa dunia na vilivyomo katika hii dunia. Wa huwa alghalibu ala ismiha, na ndiyo mambo yaliyoghilibu jina lake hii dunia. Sara laha ismu dhammi inda al-itlaq, ikawa dunia imebeba jina la kusimangwa moja kwa moja. Ikitajwa ad-dunya basi moja kwa moja watu wakaingia katika kuisimanga, kwa sababu haya ndio mambo mingi yaliyo katika huu ulimwengu. Wa illa fahiya mabna al-akhirati wa mazra'atuha, la si hivyo, hii dunia hapa ndio mtu ajenga akhira yake Na ndipo anapopanda kile atakachokichuma kesho akhira. Wa minha zadul janna, mtu hujibebesha kuanzia hapa kile ambacho kitamfikisha katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. وفيها اكتسبت النفوس الإيمان ومعرفة الله ومحبته وذكره ابتغاء مرضاته. Na ndani ya hii dunia ndiyo nafsi zilipochuma iman na kumtambua Allah na kumpenda na kumtaja. Yote haya wayafanya kwa kutaka radhi zake. Wa khairu aishin nalahu ahlul jannati fil janna inma kana bima zara'uhu fiha. Na yale maisha mazuri waliyopata watu wa peponi ndani ya pepo yatokamana na yale waliyopanda hapa duniani. Wakafa biha madhan wa fadlan ma li awliya'i llahi fiha min qurrati aluyun wa sururi alqulubi wa bahjati an-nufus wa ladhati al-arwah والنعيم الذي لا يشبهه نعيم بذكره ومعرفته ومحبته وعبادته والتوكل عليه والإنابة إليه والأنس به والفرح بقربه والتذلل له ولذة مناجاته والإقبال عليه والاشتغال به عن سواه. وفيها كلامه ووحيه وهداه وروحه الذي ألقاه من أمره فاجتبى به من شاء من عباده. Na yatosheleza kusifiwa dunia na ni fadhila kile ambacho wanachokipata vipenzi vya Allah ndani ya hii dunia katika pumbao la macho na furaha ya nyoyo, kadhalika furaha ya nafsi na ladha katika roho zao, na starehe ambayo hakuna mfano wake, starehe hiyo wanaoipata hapa duniani kwa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda na kumwabudu na kumtegemea na kutubia na kurudi kwake, na maliwazo wanaoyapata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na furaha ya kuwa karibu na Allah na kujidhalilisha kwake, na ladha ya kuzungumza na Mola wao katika ibada zao na kuelekea kwa Mola wao na kujishughulisha na Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na yote mwingine. Na hapa katika huu ulimwengu ndio kuna maneno ya Allah, Qur'an na wahi wake na uongofu na roho ambayo ameiteremsha kwa amri yake kwa yule aliyemchagua katika waja wake. Kwa hii dunia, masimango ya dunia yamekuja kwa yale yaliyoghilibu katika huu ulimwengu kwa wengi katika watu, katika matendo maovu wanayoyafanya. La si hivyo, hapa hapa katika ulimwengu huu huu, katika dunia hii hii, kuna watu waishi kama hivi alivyoeleza hapa mwisho Ibn Qayyim rahmatullah alayhi, ambao waishi katika raha ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio hapa ambapo vipenzi wa Allah wamejichumia a'mal zikawa ni sababu ya kufunikwa na rehma za Allah na kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ani kwa maelezo ya al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullah alayhi akieleza kuhusu hii dunia. Qala rahimahullah, hiya ad-daru daru al-hammi wal-ghammi wal-ana, sari'un taqaddiha qaribun zawaluha, mayasiruha 'usrun wa huznun sururuha, wa arbahuha khusrun wa naqsun kamaluha. Allahu akbar. إذا أضحكت أبكت، وإن رام وصلها غبي فيا سرعا انقطاع وصالها. رحمه الله رحمة واسعة. Hizi beti tutazieleza inshallah katika maelezo hapa. Qala hafidhahu Allah, يبين رحمه الله في هذه الأبيات حال الدنيا وحال الناس فيها. Abainisha hapa mshairi rahimahullah katika hizi beti hali ya hii dunia na hali ya watu ndani ya huu ulimwengu. Qawluhu darul hammi wal ghammi wal ana Hiya daru, hii nyumba, hii dunia ni nyumba, darul hammi wal ghammi wal ana, nyumba ya dhiki, nyumba ya huzuni, nyumba ya matatizo, hii dunia hii. Hadhihi umur hasilatun linnasi wala budda. Haya aliyotaja ni mambo ambayo yawapata watu na hakuna budi, lazima yatawapata. Fa innahum wa in utu fiha almala والرئاسات والمناصب falan yaslamu minha, kwani watu hata wakipewa katika hii dunia mali, akawa na mali nyingi, akapewa na uongozi na cheo, hawezi kusalimika na dhiki ya dunia. Usimuone mtu amefungukiwa katika dunia kwa Allah amempa mali nyingi ukafikiria ana raha. Kila mmoja ana mtihani wa aina yake, kila mmoja ana mtihani wa aina yake. Lakini alhamdulillah, maadamu una neema ya Uislamu, basi Uislamu umekupa mwelekeo katika zile dhiki zinazopatikana na huzuni katika huu ulimwengu na ham unaoipata katika ulimwengu. Mtume sallama amekupa dawa yake. Fa innaha in adhakat qalilan abkat kathira, hii dunia ikikuchekesha kidogo ikakufurahisha, basi itakuliza sana. Wa in sarrat qalilan ahzanat kathiran, ikikufurahisha kidogo ya kutia huzuni sana, huzuni mwingi. Wama mulia baytun farahan illa mulia tarahan, na hakuna nyumba iliyojazwa furaha isipokuwa baada yake itajazwa huzuni. Wadawa'ul humumi wal ghumumi dhikrullahi subhanahu wa ta'ala wa ibadatuhu, na dawa ya hizi dhiki na huzuni ambayo mtu huweza akawa nayo katika moyo wake ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, walujuu ilayhi, na kukimbilia kwake na kutegemea kwake, waliqbalu ala ta'ati, na kuelekea katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wa tilawatul Qur'an, na kuisoma kwa wingi Qur'an, walimanu biqada'i Allah wa qadarihi, na kuamini qadar, makadirio yake Allah subhanahu wa ta'ala. Haimaanishi kuwa mtu akiwa mwema hapati mitihani, la, bali Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mitihani zaidi kwa wale ambao ni wema zaidi. Ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, watu wanaopata balaa na mitihani zaidi ni mitume, kisha kila anayejifananisha na mitume. Nenda kasome sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam uone ni mitihani mingapi aliyopata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hayo hakuna aliyekuwa na utulivu wa moyo, wala haitatokea wala haijatokea kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mitihani yote unajua. Kwa suala hapa sio kuwa mtu hapati mtihani, la, kila mmoja apata mtihani katika ulimwengu, lakini waikabili vipi ile mitihani na ukupata? Hapa ndiyo kwenye suali. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul: man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya mema katika waume au wake kwa sharti yeye ni mu'min, basi tutampa maisha mazuri. Ay yas'adu wa yahna'u fil hayati dunya, pata saada na atafurahia maisha yake ya dunia. Na hii haimaanishi kuwa hawaonjwi na mtihani, la, hata mitihani ikiwapata Allah atawapa utulivu wa moyo mkubwa sana, na mitihani inawapata. Wengine wakashikwa na maradhi mpaka wakaenda kwa madaktari, Muislamu ambaye ana hizi dawa zote amewekewa na Mtume sallam amemfundisha, eti ashikwa na maradhi yaitwa depression. Ukimwona nkaa hivi kama poyoyo, unaona kama amepiswa hivi, kunani baba? Depression, depression. Waswali swala zako kwa jamaa wewe, waelewa dini yako kisawa sawa, wamtaja Allah kisawa sawa, waisoma Qur'an kwa kuizingatia kisawa sawa, wajua dua ambazo Mtume salam alikufundisha wewe kukuondolea dhiki na huzuni katika moyo wako. Basi wacha depression, utadidimia haswa. Wacha hiyo, utadidimia. Unaweza kumkuta mtu ana dhiki ajabu, lakini siri iko, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Wewe puuza tu utaji wa Allah, utapata maisha ya dhiki. Wale wenye furaha katika ulimwengu, katika waumini, usidhanie wapatwe na mtihani, la, yawapata mitihani, lakini Allah huwapa inshiraha sadr na tumanina na utulivu katika nyoyo zao ajabu sana. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi tulizozitaja hapa. Mtu yuko karibu na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallama alikuwa akihuzunishwa na yale wanaoyasema kufara. Qad na'lamu annaka au yahzunuka alladhi yaqulun. Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo amelitaja katika kitabu chake. Kwa hiyo Mtume sallama pia alikuwa akipatwa na huzuni na dhiki kwa yale wanaosema makufar kuhusu yeye, mchawi kadha, muongo, mshairi, ameitunga yeye Qur'ani, sijui amefanya nini. Haya alikuwa akimtia dhiki kwa sababu yeye ni mkweli, sivyo wanavyozungumza. Na katika aya ya sura Al-Hijr, annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, sisi tunajua kuwa wapata dhiki katika kifua chako kwa yale wanaoyasema, lakini hapo hapo Allah akamwambia nini? Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Akaelekezwa katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya ibada, kwani hii ndiyo dawa ya ile dhiki unayoipata katika kifua chako. Kwa haimaanishi kuwa mtu kuwa mwema haonjwi, la, yuaonjwa na mitihani, lakini Qur'ani na Sunna ya Mtume sallam imetupa dawa. وقال تعالى فمن اتبع هدايا فلا يضل ولا يشقى, mwenye kufuata uongofu ndio uteremsha, hawezi kupotea wala kupata tabu. Walihadha thabata عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال ما قال عبد قط إذا أصابه هم وحزن, hata sema mja katu akipatwa na ham, yani jambo fulani likamtia dhiki, hajui litakwenda vipi huko mbele, au akapata huzni kwa yale ambayo yamepita huko nyuma, kisha akasema maneno haya, isipokuwa Allah atamuondolea huzuni yake na dhiki yake. Ayaseme akiwa aelewa na kuwa na yaqini nayo. Allahumma inni abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatik, nasiyati biyadika, madin fiyya hukmuk, adlun fiyya qada'uka, as'aluka bikulli ismin huwa lak sammayta bihi nafsak au anzaltahu fi kitabika au 'allamtahu ahadan min khalqika أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. Mtume sana anasema illa adhhaba Allahu azza wa jalla hammahu, Allah atamuondolea ham aliyokuwa nayo. Na ham ni mtu kuwa na dhiki na wasiwasi na jambo ambalo liko kwenye nini, mustakbal, hajui litakwenda vipi. Allah atamuondolea. Wa abdalahu makana huznihi faraha, na atambadilishia sehemu ya huzni yake amletee furaha. Qalu ya Rasul Allah yanbaghi lana an nata'allama haula'i alkalimat. Masahaba, ya Rasul Allah, yatupasa sisi tujifunze maneno haya tuyashike, ili iwe ni sababu ya kutuondolea dhiki ikiwa tutapatwa na dhiki.
Qala ajal, ndiyo. Yambaghi liman sami'ahunna an yata'allamahunna, yampasa anayesikia maneno haya awe atajifunza. Qala fahadhihi الأمور المذكورة في الحديث من صحة المعتقد والإيمان بالقدر والمعرفة بالله وأسمائه وصفاته والتوسل إلى الله سبحانه وتعالى بها، وكذا العناية بالقرآن والاستشفاء به وغير ذلك مما ورد في الحديث، هي التي فيها مداواة الهموم والغموم. Sema haya mambo yaliyotajwa katika hii hadithi, pamoja na kwa hii hadithi ni dua wa na kuna mambo yametajwa katika itikadi sahihi, kuamini qadar, kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake, kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake, kadhalika kujishughulisha na Qur'an na kutaka ponyo na shifa kwa kupitia Qur'an na mengineo katika yale yaliyokuja katika hii hadithi, ndiyo dawa ya dhiki anayokuwa nayo mwanadamu. Hii ndiyo dawa. Kwa Muislamu unao dawa yako, alhamdulillah. Na wewe muangalie Muislamu yoyote anayepatwa na dhiki hii mnaoita depression, sijui ndio sasa hivi kila mtu kimwona maradhi gani na depression, hebu muangalie yuko vipi na utaji wa Allah, muangalie tu utaona. Waweza kupata mtu amefungukiwa mashaallah katika mambo ya dunia, Allah amempa mali, lakini hana raha na dhiki. Sasa kwa kuwa ana dhiki, kila Jumamosi apiga gomba, piga gati huyo kweli kweli, ala marungi kweli kweli. Eti kwa nini wafanye hivyo? Ah bwana, nina matafashi yangu bwana. Sasa si ndio enda kujitia kwenye tafashi zaidi. Wewe waona ukifanya hivyo ndio ushapata dawa? Ah, bali wazidi kujitia dhiki juu ya dhiki. Kwa msidanganyane kuwa ukipatwa na dhiki wewe utakwenda utapiga gati ya magomba litakuondolea. Urongo mtupu. Wewe enda kujitafutia matatizo, wewe wenda kujitia kichaa haswa, kichaa haswa. Na karibuni mtakuja kuanza kuona, tushaanza kuwaona wengi, kila wiki, siku moja, siku mbili, siku tatu, kila wiki utapata kuna mwenda wazimu mpya barabarani. Kama wewe uangalii, mimi nawaona, nimewaona wengi sana, na kila unayemuona ana marungi kwenye shavu lake. Haya miraa mipya amekuja yaitwa nini? Mongokaa. Wallahi yatawafanya wengi wenda wazimu, wallahi ahlif lakum billah, wengi watashikwa na wazimu. Na bado ihsaiyat wazitoa sahihi za hospitali za wenda wazimu, zaidi ya 95% ya wenda wazimu imetokamana na kula marungi mongokaa. Na bado mtakuja kuona watu walikuwa mtu na dunia amefunguliwa tajiri, mtakuja kuona akitembea barabarani, na bahati yake jamaa zake wamstiri wamfunike funike, basi atakuwa nyumbani afungwa kamba. Kwa nini? Kwa sababu ametafuta dawa ya dhiki zake kwa njia ambayo Allah hakumwekea, kwa kutumia ulevi. Alafu utaishia wapi katika ulevi? Leo utakula marungi utaona hayatoshi, kesho utavuta bangi utaona haitoshi, kesho kuto utavuta unga. Afana Allah wa iyyakum. Utaona haitoshi, mwisho utajidunga sindano, utaona haitoshi, mwisho utakufa. Ndio utatosheka, sio? Mwisho wa mwanamtu nakwambieni, apanda juu ya nyumba kisha iwaruka, ationa shida zaisha. Akianguka hivi, kumbe kulikuwa na gari la pita, na mkajua gari pa amvundika mguu tu na mkono. Huyo alaza hospitali, ambao hufi hapa mpaka siku zako. Si yule mmoja kule, bado mzima jamaa, bado mzima. Sasa una dhiki nyingine sasa ya kuvundika maguu na mikono, utaishi nayo hivi hivi, utaishi hivyo hivyo. Si hamtaki kurudi kwa Allah, utapata dhiki. Utajua maana ya man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Sasa wewe una neema ya Uislamu ambayo ina mafunzo ya kila jambo lako unalohitajia katika maisha yako, furaha yako na dhiki yako, una Uislamu. Wewe wataka nini tena? Wataka nini?
Wakati dini yako imekuelekeza katika kila kheri. Puza, utaishi katika dhiki wallahi. Na ndivyo ilivyo dunia hii. Hii dunia iko hivyo. Wallahi waweza kumwona mtu Allah amemfungulia, wangapi amfunguliwa katika dunia kisawa sana, lakini kafiri. Wazungumzo wengine wasema kile ninachokitafuta mpaka leo sijakipata, na pesa ambazo Allah amempa. Kwa si masala ya kuwa wewe ni tajiri au ni maskini au ni kadha, ni alaka yako baina wewe na nani? Na Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni katika rehma za Allah juu yetu, kuwa ameweka huwezi kupata starehe na utulivu wa moyo mpaka urudi kwake. Hakuna. Lau kama kungewekwa vitu vingine watu wengi wangepotea, lakini Allah ameuweka moyo wa mwanadamu hauwezi kupata utulivu mpaka urudi kwa Allah. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub, kule utakapata utulivu wa moyo. Qawluhu sari'un taqaddiha qaribun zawaluha, ay مع هذه الأشياء المتقدمة من الهم والغم والآلام, pamoja na vitu tuliotangulia kutaja ya huzni, ya ham na gham, dhiki anazipata na machungu anayopata katika moyo wake, sari'un taqaddiha fasari'an ma tanqadi, bimaana dunia yaisha haraka. ولهذا مهما أوتي المرء في هذه الدنيا من الجاه والمال والرئاسة وما إلى ذلك، قال يفجأ الناس خبر موته أو افتقاره. Vile mja atakavyopewa katika dunia, akapewa cheo na mali na uongozi na mengineo katika mambo ya kidunia, habari imma za mauti yake au kufukarika ghafla huwagutusha watu. Moja katika mawili, imma mali na vyeo na vinginevyo katika dunia vitamwacha, ama yeye ataviwacha. Hakuna njia hapa, moja katika mawili. Fahuwa baina halaini, baina hali mbili, imma an tadhhaba anhu dunyahu au yadhhaba anha. Imma dunia yake itamuondokea yeye, au yeye ndiyo atakayoiacha hii dunia. Wallahi dunia jambo la ajabu sana. Kuna mfano mzuri nataka niwatajia jana, lakini sasa mmeupata vizuri. Nilieleza kuna bwana mmoja mfanyibiashara mkubwa kule Imarat, Ijumaa juzi alipopita alifariki. Allah amrehemu, sallallahu yarhamuhu rahmatan wasi'a. Huyu mfanyibiashara Muislamu, mali yake tu kwa pesa za Kenya, pesa za Kenya bilioni 682.7 bilioni, sio muelewa? Yani kila moja ni milioni 1000, sio? Kila moja ni milioni 1000. Sasa hizo milioni 1000 hizo zipige mara 682.7 zake hizo pesa zote. Hazuia mauti. Kama una senti zuia mauti. Sasa hii ni ibra kwa hii dunia ni hivi, imma itakuacha uende katika ufakiri, ama wewe utaiwacha, uachie kunyuma watu. Sasa huu ni mfano, na huu ni Muislamu alhamdulillah. Kuna kufar, huyu ni katika wale 10 wale duniani, wale matajiri wakubwa kabisa, wale 10 duniani, yeye mmoja wao. Fahamu sio? Tuseme wewe umpewa hizi pesa sasa hivi, hizi bilioni hizi zote, ndio utakula sinia tatu za pilau badala ya moja. Sinia ile ile tutakula. Zote hizi unazo, zote hizi unazo zako. Na nataka uelewe hii ni wakati ule yuafa ndio hesabu yake. Kila sekunde ikipita zaongezeka.
Kila sekunde moja ikipita mali yake yaongezeka. Mimi nishaona interview ya tajiri mmoja Saudia, aulizwa wewe pesa zako ni ngapi? Akamwambia ni kujibu wakati waniuliza swali ama sahihi wakati mimi najibu. Na kila ukinyamaza wazidi kunifanya niongeze ile hisabu. Sijui muelewa. Fahamu? Yani kila sekunde ikipita na zile pesa zazidi. Kwa hivyo wataka nikujibu wakati wewe waniuliza ama sahihi mimi nakujibu, na usipojibu ukichelewa kujibu bado yaongezeka hivi. Kwa mpaka pale nitakapojibu ndio hapo yani, na nikiendelea kujibu jua huku zaongezeka. Sio fahamu. Wakati yeye wazungumza ni kama apoteza muda, manake huku zaongezeka. Ili na ni mtu tu kama wewe tu. Allah subhanahu wa ta'ala ampa anayemtaka, yabsutu arrizqa liman yasha wa yaqdir, kwa uadilifu na hikma zake subhanahu wa ta'ala. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati ad-dunya. Lakini la wewe tajiri, la wewe maskini, saada haipimwi na utajiri wala umaskini. Haimaanishi mtu akiwa tajiri ni muovu, la wallah, wala haimaanishi kuwa ni mwema. Na haimaanishi mtu akiwa maskini kuwa ni muovu, wala haimaanishi kuwa ni mwema. Kinachoangaliwa ni amali yako. Wama amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illa man amana wa amila salihan faulaika lahum jazaa'u ad-dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Kwa si mali yenu wala si watoto wenu wanaowakaribisha na kuwajiongezeni nyinyi karibu na Allah, illa man amana wa amila salihan. Kwa hivyo masala hapa yanayoangaliwa ni alaka yako baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala kama qala Allah azza wa jalla, wama tadri nafsun madha taksibu ghada, hakuna nafsi yajua kesho itachuma nini. Wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut, na hakuna nafsi yajua itafariki katika ardhi gani. Wakadhalika inqida'u ad-dunya kulliha qaribun. Yataka tufahamu pia huku kuisha kwa hii dunia yote hii pia kuko karibu. Kama qala Allah azza wa jalla, yasaluka an-nasu 'ani as-sa'a, watu wakuuliza wewe kuhusu kiyama. Qul innama 'ilmuha 'inda Allah, ilmu ya kujua kiyama lini iko kwa nani? Kwa Allah jalla wa ala peke yake. Wama yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba, na kipi kilichokujulisha kuwa huenda ikawa kiyama iko karibu? Fa'ala al-'abdi an yatanabbaha li hali ad-dunya wa sur'ati inqidha'iha, kwa ni juu ya mja awe atatanabahi hii hali ya dunia na namna inavyokwisha haraka. Qawlu mayasiruha usrun wa huznun sururuha, فالذي في الدنيا من خير ويسر وعافية يقابله أيضا ما فيها من عسر ونكد وآلام. Kile kilichoko katika hii dunia katika kheri na wepesi na afya, Allah akakuepusha na shari, kwa mkabala wake kuna mazito yamekuelekea na tabu na uchungu. Walmasaibu walmataibu tulazimu matalib ad-dunya qabla tahsiliha wa ba'da tahsiliha. Subhanallah, masaibu na tabu ni vitu viwili vimelazimiana na kila jambo la dunia unalolitaka, kabla ya kulipata na baada ya kulipata. Wa wakati tahsiliha, na ule wakati ambao walipata. Falmar'u yu'ani mu'anatan shadidatan ويكون في هم وغم حتى يحصل مطلوبه في الدنيا. Mja siku zote huwa yuwapata tabu sana, yuko katika ham na gham, ghamu nyingi katika moyo wake na dhiki, mpaka apate kile anachokitaka katika dunia. Wa ba'da tahsilihi yadhallu fi khawfin wa hammin khashyata an yadhi'a min yadihi aidan. Qala khashyata an yadhi'a min yadihi aidan. Na baada ya kukipata yuwabakia na hofu sasa, aogopa asije akakipoteza kile alichokipata. Fatajidu al-insana mathalan, chukulia mfano, law tami'a fi shira'i sayyaratin au manzil, Nataka kununua gari au nyumba mfano. Fa innahu yat'abu. Qala wa yansabu fi at-tafkiri wa jam'i al-mali, patatabu, ataabika katika kufikiria na kukusanya mali ili anunue nini, gari yake ama nyumba yake. فإذا حصلها وصارت في يده انتقل لهم آخر. Akishapata kile anachokitaka kikawa mkononi mwake, sasa yuenda kwenye hamu nyingine, dhiki nyingine. Ipi? Wa huwa khashyatu darariha wa faqdiha, aogopa kile alichonacho kisije kikadhurika au akakikosa. Fala yaslamu ayu shay'in fi dunya min hadhihi al-umur, hakuna chochote katika hii dunia chasalimika kutokana na mambo haya. قوله أرباحها خسر، وذلك لأن الأشياء التي يربحها الإنسان ويحصلها في الدنيا غالبا ما تكون على حساب دينه والذي خلق من أجله. Hivi vitu ambavyo mtu hufaidika navyo katika hii dunia na kupata faida katika hii dunia, mara nyingi, mara nyingi, si kila wakati, hupatikana kwa hisabu ya dini yake na kile ambacho kwa ajili yake ameumbiwa. Illa man waffaqahu Allah subhanahu wa ta'ala wa hadahu liljam'i baina khairi ad-dunya wal akhirah, isipokuwa yule ambaye Allah amempa tawfiq akamuongoza katika kukusanya baina khairi ya dunia na akhirah. Kuna watu ile dunia Allah aliyowapa ikawa ni sababu ya kuijenga akhira yao. Chukulia mfano sahaba, mfano wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu arda, alipoandaa jeishul usra katika vita vya Tabuk, akatoa ngamia mamia na farasi mamia na mali yake akatoa, mpaka Mtume sallama akawa yuwasema ma dharra Uthman ma amila ba'da al-yawm. Uthman hata akafanya nini leo katika madhambi, maadamu si kufru wala shirk, haitamdhuru chochote huyu, kwisha huyu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, peponi tu. Basharahu an-nabi bil janna. Alitumia mali yake katika kuijenga akhira yake, ikawa ni sababu ya yeye kupata daraja za juu sana katika pepo ya Allah, bali ni katika watu miongoni mwa watu bora kabisa katika huu umma, ridwanullahi ta'ala alayhi. Allah subhanahu wa ta'ala akamkusanyia baina dunia na akhira, na hawa ni wachache sana, wachache sana kumpata mtu Allah amemfungulia katika dunia akakumbuka kujiandaa. Wewe waweza kushangaa, wallahi mambo ya ajabu sana haya mambo wafikiria ukiwa maskini tu, ndio maana Allah akakufanyia wewe hivyo, yani ni kheri kwako kweli. Waweza kumwona maskini amekaa, dah, ningekuwa na mali bwana singejenga msikiti pale, watu wakawa waswali alafu wakasomeshwa, la ingelikuwa raha. Apewa thawabu, angalia kwa ile nia yake Allah amlipa. Lakini huyu huyu angekuwa nazo huyu hata lisingepita katika akili yake. Kuna watu Allah amewafungulia katika dunia, hata kila wiki akajenga msikiti, haigusi chochote katika mali yake, haigusi chochote katika mali yake kabisa. Huyo afuatwe tu na rafiki yake yoswali msikiti fulani, amwambie bwana, kuna hii bili ya taa ya msikiti fulani ungelipa hii. Mwanzo atatoa jito, mshaanza mshaanza, I don't want to hear such things, you know, out of my office, out. No. Baba bili shilingi 10,000, out of my, alafu ajifanya na kile Kiingereza cha zungumza na pua kile, jifanya na jua. Baba we, umfeli kwenye mtihani, umfeli. Sasa hawa ndio hawa wanaokusudiwa hapa, hawa ambao wamefunguliwa katika dunia wakajisahau. Lakini kuna watu watafuta ile kheri kule iliko bila kuambiwa. Wako katika watu, wallahi huwezi kuamini, waitafuta ile kheri kule iliko. Tena waweza kumwona mtu wa kawaida tu. Ngoja niwapeni mfano. Siku moja tulikuwa Madina na baadhi ya tulab alilm Kumbuka nafikiri tulikuwa na Ustadh Ali Mwinyi wakati ule bado ni mwanafunzi jamia. Kama yukumbuka atawaeleza. Tumeingia maktaba kununua vitabu. Kusanya vitabu huku angalia mfuko zishafika ama bado. Kusanya tena vitabu kwenye hiyo bei gani bei, wapige hesabu tu, wazunguka na calculator. Wapige hesabu mpaka ikifika hii basi hakuna tena, hata kama kitabu akitamani wewe wacha. Akapita bwana mmoja hatumjui wala hatujui, Saudi. Akatusikia sisi tuzungumza Kiswahili. Sasa nyinyi mtoka wapi? Kiarabu. Tukamwambia tutoka Kenya kule. Kule Kenya dawa ya mashia inaanza kule. Ambia wako. Subirini kidogo naje. Kumbe ni talib ilmu. Akaenda kwenye ile shelf ambayo huuzwa vitabu vya kuwarudi mashia, akakusanya vitabu vyote vile ambavyo viko pale, akavitia kwenye box, akavileta kule mbele. Sisi hatujui. Sema Sheikh Ibn Uthaymeen, mshaona sharh yake ya Sahih Muslim bado? Ngoja. Kachukua. Sasa kila kipita tuuliza maswali kama haya. Sisi tukienda kule kulipa, ile jamaa sema nyinyi hamlipi kitu hapa. Na hivi vitabu vingine vyote pia mmepewa, nendeni navyo bure, tokeni. Hatumjui mtu wala hatujui. Lakini aona hawa tulab ilmu wataka vitabu tu, sio kitabu basi. Kuna watu waitafuta, wallahi alazim, kuna watu watafuta njia yoyote ya khairi ataifanya bila ya kuambiwa. Wa qalilum ma hum, lakini wachache sana, wachache sana. Qawluhu wa naqsun kamaluha, tumalize hapa. Fakamalu dunya lilmar'i huwa naqsun fil haqiqa, kule kukamilika kwa dunia kwa mja kwa ukweli ni upungufu. لأنها تأخذ شيئا من نصيبه من الطاعة والعبادة وذكر الله سبحانه وتعالى ولا بد، kwa sababu kila dunia ikiongezeka itachukua nasibi yako katika taa na ibada na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lazima hilo huwezi kulikwepa. Illa man rahima Allah, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa iqamis salati wa ita'iz zakah yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Wa aina haula'i arrijal? Hawa wanaume Allah aliwasifu hapa wako wapi? Mfano wa masahaba ambao biashara walizozifanya hazikuwa zikiwagusa katika kuwapunguzia akhira yao. Lakini hili alilolizungumza ni uhakika kabisa. Kila ukijaziwa zaidi ndio wazidi kushughulishwa na dunia. Wa qawluhu wa in rama waslaha ghabiyun, ay idha tami'a almar'u fi wasli ad-dunya wa naili na'imiha, anapokuwa na tamaa mwanadamu katika kuipata hii dunia, kupata starehe za dunia, faya sur'an qita'i wisaliha, ay fasari'an ma yanqadhi hadha alwisal wa yanqati'u, haraka sana haya mafungamano hukatika, ile starehe hukatika. يقول ابن القيم رحمه الله: سرور الدنيا أحلام نوم أو كظل زائل. Furaha ya dunia ni kama ndoto ya usingizini, umelala ukaota, au kama kivuli ambacho kitaondoka. In adhakat qalilan abkat kathira, ikikuchekesha kidogo ya kuliza sana. Wa in sarrat yawman sa'at dahran, na siku moja ikikufurahisha mwaka mzima ya kutia kwenye dhiki. Wa in matta'at qalilan mana'at tawilan, na ikikustarehesha kidogo ya kuzuia na starehe siku nyingi. Wama mala'at daran khairatan illa mala'atha abratan, na dunia hii haitajaza katika nyumba khairi na furaha isipokuwa baada yake machozi yatafuata, kilio. Qala Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, likulli farhatin tarha, kila furaha itafuatwa na huzni. Wama mulia baitun farahan illa mulia tarahan, na hakuna nyumba iliyojazwa na furaha isipokuwa karibuni itajazwa na huzuni. Ndiyo dunia ya ikhwani, wallahi hakadha dunia. Starehe ambayo imekamilika haina dhiki wala huzuni ndani yake, iko katika pepo peke yake. Ama hapa duniani usitarajie.
Usitarajie kuwa utaishi na starehe katika hii dunia. وقال ابن سيرين رحمه الله: ما كان ضاحك قط إلا كان من بعده بكاء. Hakutakuwa na kicheko katu katika ulimwengu isipokuwa kinachofuata itakuwa ni kilio. Lau kama hakuna katika dunia isipokuwa mja kuwa yuongojea siku yake ya kuondoka duniani, ayaona mauti mbele yake, yatosheleza kuondoa raha katika moyo wake. Akikumbuka tu mauti, wewe fikiria wafurahi, kisha mtu akwambie wewe wajua utakufa. Ushaanza sasa, yajaje hayo bana? Ehe, ndio hivyo dunia. Wallahi yatosheleza kwa ukikumbuka mauti tu, ile furaha yako yote yaisha. Ulikuwa na raha wewe, wapiga kelele na nini, jamaa kwambia wewe wajua wewe utakufa wewe. Ndio wale ambao hawataki kukumbusha mambo kwambia untumwa wewe, wewe untumwa kwangu wewe. Sasa untia dhiki kwa nini? Kwa sababu ya hivyo. Dunia iko hivyo, dunia ndivyo ilivyo. Allahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.